Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa kifupi hapa watu wafanyabiashara wangapi wameunguliwa ukimjumlisha na Mwajuma?
Tuko watano.
Watano. Mkikaa vikao vyenu unaamini kweli mmepigika kweli kweli nyinyi wote watano au kuna mmoja ana afadhali?
Hamna aliyekuwa na unafuu.
Kwa maana ya kwamba hayuko mtu ametoa kitu chochote.
Hamna hata mmoja. Hata mmoja hamna. Sio labda umuulize jamaa yangu wewe kama aliweza kutoa hata TV.
Mwanangu ataniambia labda alibahatika kubakisha chochote.
Hakuweza kutoa chochote.
Ilikuwa hamna sehemu ya kupenya, hauna sehemu ya kukanyaga.
Yaani tayari moto ulikuwa umeshatanda, kwa hiyo hamna hata mtu angeweza kuingia kuokoa kitu, hamna.
Mkubwa. Niambie sasa Fire walivyofika Mwajuma. Kwa sababu mimi nilikuwa redioni ujue huo muda na niliwaambia Fire taklima kuipia, taklima mapema kabisa. Niambie walivyokuja, walifanyaje?
Mimi fire sikuwaona.
Basi Mwajuma utakuwa ulichanganyikiwa kuwaona vipi sasa?
Mimi sikuwaona. Mimi niliona tu gari imepaki kule Mwembe Togwa. Mimi hapa sikuwaona. Mimi niliona gari nyingine ya polisi.
Hapa haijakanyaga kabisa.
Gari ilikuja lakini sio kwa muda ule.
Yaani kwamba ilikuja kwa kuchelewa. Na je, walivyokuja kwa kuchelewa walifanya kazi yao Mwajuma?
Mimi sikushughulika nao, mimi nilikuwa naangalia tu shughuli zangu hapa.
Umeona mimi kwani nini?
Mimi mali zangu zishateketea, sasa mimi niangalia kazi gani na kwanza nimelikuta tu kule nyumbani.
Unakuta lipo lipo tu yani kama halina mpa.
Hata
Mimi bado najiuliza kule chini walifuata nini? Au walifuata maji? Mwajuma ulikuwa umechanganyikiwa uelewi.
kule kwetu hamna visima vya maji. Sasa kule maji wangeyatoa wapi?
Mwajuma, na sisi tunaishi hatuna bima, tunaishi hivi hivi tu.
Ni kweli.
Hem, niambie tunafanyaje? Ina maana hapa Mwajuma wewe hulipwi na mtu yoyote duniani. Yaani hamna mtu yoyote wa kusaidia, si ndio maana yake?
Ndio.
Mwajuma, kwa nini hatukati bima sisi? Ndio ugumu wa maisha, hatuelewi au kitu gani? Nifundishe Mwajuma.
Ugumu wa maisha baba, hela utapeleka kwenye bima huku nyumbani unakuta watoto njaa kama nini, utapeleka hela kwenye bima ya kazi gani? Kama hivi manispaa kila siku wanatusumbua, ukija huku wanataka viela, viela vyenyewe hamna. Sasa tutaishije hivyo ndugu yangu?
Umeshawahi kuulizia kujua chochote kuhusu bima Mwajuma? Usikatae sana. Umeshawahi kujua chochote?
Siwezi kuulizia kwa sababu mwenyewe naona hapa mambo yangu tu hata kama hivyo hayaendi wala nini, amesimama. Sasa hata ukija kukata bima hapa inakuwaje?
Serikali wamesemaje baada ya moto kutokea? Mwajuma hana bima, Mwajuma ameshaanza sasa anahangaika, anabeba matofali mwenyewe. So, wamewambia nini serikali baada ya dhahma hii?
Si tuliona tu siku ile hapa serikali imekuja, kesho yake hapa wakatuhoji maswali, wakatupeleka polisi, wakatuhoji maswali, basi ndio imetoka hiyo. Sasa sijui kama wanatufikiria au vipi, hatuelewi.
Kwenye maswali walikuwa wanalenga hasa nini? Hasara ulioipata au wanalenga nini?
Walikuwa wanalenga hasara waliopata.
Ukipiga mahesabu mwanzo mwisho, Mwajuma amepoteza shilingi ngapi kwenye dhahma hii? Labda kwa makadirio inaweza ikafika au isifike,
Mimi ya kwangu ilikuwa kwenye milioni 380 na zaidi.
ambayo hiyo yani uhakika kabisa imepotea mazima.
Yaani hiyo imepotea mazima hiyo. Hata sielewi kama nitakuja kuipata tena kama hiyo, sielewi.
Una cha kuambia Fire? Wanakusikia, wanakuangalia.
Nafaa. Mimi nachowashauri, tatizo kama hili linavyotokea, wao wanajitahidi. Kwanza wao wanakaa kabisa na maji kwenye magari. Kwa sababu mnakuta mtu tatizo kama hili limetokea, mtu hana maji wala nini. Alafu sasa hana maji, alafu anakuja sehemu ya tukio. Anakuja kufanya nini?
Unaamini wale wangekuwa na maji tungeweza kuokoa vitu vichache?
Ndio. Kwa sababu wao wangekuwa wamewahi hapa, hata hivyo kidogo tungekuwa tumeweza kuokoa chochote, hata kreti 2 za soda sio mbaya. Ingeweza kanisukuma hata mbele mbele.
Pole Mwajuma.
Asante, nashukuru.
Mimi naamini Mungu ataleta heri.
Na amina.
Wakina mama wenzio wajasiriamali yakiwakuta kama wewe wafundishe.
Ni kukazana kwa sababu serikali ya sasa haina msaada.
Kusema kwamba itakuja itusaidie.
Ije itusaidie haiwezekaniki kwa sababu hata hapa tunavyojenga serikali bado ina mind vile vile yani.
Kwamba nini? Hatutakiwi
Hatutaki kujenga maeneo kama haya.
au Mwajuma tulivamia hapa.
Kwa hilo sielewi, ila sisi inaonekana hapa tunavyojenga jenga kidogo kama ni shida vile, ila tunajenga tu kilo ngumu, tutafanyaje?
Wala, lakini hapo Mwajuma unalipa vitu vyote, sijui nini nini, sijui ushuru, sijui vyote unalipa.
Hata mimi nitalipaje ushuru, nitalipaje wakati hela yenyewe hata milioni 3 haifiki?
Mtaji wa milioni 3 haufiki.
Yaani wewe hapa serikali unawachangia nini? Nataka nione wanavyokusaidia na wewe si unawachangiaga?
Hapa tunalipa na ni ushuru kama kawaida tunalipa.
Basi hicho ndio nilichokuwa tukujua. Kama sehemu inalipiwa ushuru ni lazima tupige nao story tujue.
Ushuru kama kawaida tunalipa, wakija wakitaka chao tunawapa.
Ukiingia humu ndani bana ndo utakuta ile habari ya kama kreti 500 hivi bi mkubwa zimeungua, ameshindwa kutoa kreti hata moja. Imagine huo ndo mtaji wako. Yaani huo ndo mtaji wako, nayo ndo maisha yako, unasomesha watoto, familia inakwenda na kila kitu kinakwenda, alafu asubuhi unaamka unakuta mzigo wote umeungua. Ndio maana anasemaga Nguluvi Kisonzo, hatujui siku wala saa, lakini tunatakiwa tujipange na tuelewe kwamba anytime anything can happen. Anytime anything can happen. Now we have to be ready, kwa sababu tumekatazwa kukata tamaa. Sasa imagine huyu bi mkubwa mwenye hii biashara ana watoto wawili anasomesha, na yuko yeye kama baba, yeye kama mama, na anategemea maisha haya. Leo from nowhere anaamka asubuhi anakuta kila kitu chali. Kuchanganyikiwa lazima, stress lazima, lakini I keep telling Nguluvi Kisonzo, Mungu anakupa tatizo afu anakupa na solution. Bi mkubwa amerudi sasa, once again ameanza anajenga jenga, na huwezi amini tofali anabeba mwenyewe kichwani, asimamishe mzigo urudi, kwa sababu tayari anahisi familia kama tayari ishaanza kupanic na kila kitu. Thamani iko mashine tatu Iringa, Tanzania. Nguluvi Kisonzo nikikwambia kila siku na maanisha, na hili limetokea na linaweza likakutokea na wewe pia. Umejiandaaje? Are you ready for this? Kwa sababu kama ameunguliwa bi mkubwa huyu mwenye kamtaji kake ambako kanalea familia, kwa nini wewe lisikutokea tatizo lolote? Na likikutokea umejipanga na umejiandaa na uko tayari kwa hilo. Tusali tukikesha na kuomba, hatujui siku wala saa. Mashine tatu kwa Mwajuma, pole Mwajuma pia.
Sawa, vipi hali? Asante. Kikoti msio mnapita huko, unaona kuna mmomonyoko huko. Be.